Kwenye kuiandaa bajeti huwa kuna bajeti hai au bajeti halisi na bajeti isiyo hai au bajeti isiyo halisi. Tunaposema bajeti hai au bajeti halisi maana yake ni nini? Bajeti hai au bajeti halisi ni ile bajeti ambayo kwanza imeandikwa, lazima iwe katika maandishi, lakini pia sifa ya hiyo bajeti ni lazima ukishaiandaa ile bajeti uwe na uwezo wa kuishi pasipo wewe kupata shida yoyote. Manake ukianza kufanya utekelezaji kwenye kuiishi ile bajeti, kwenye kutekeleza kile ulichokiandika kwamba umesema kwa leo nitatumia shilingi 10,000, manake uwe na uwezo wa kuitumia hiyo shilingi 10,000 na bado ukawa comfortable. Bajeti isiyo hai au bajeti isiyo halisi ni bajeti gani? Kwanza ni bajeti isiyoandikwa au hata ikiandikwa utakuta ni kwamba mtu unashindwa kuiishi. Mfano umesema leo natakiwa kutumia shilingi 10,000, lakini unajikuta umetumia 10,000 bado haupo comfortable, unatakiwa kuongeza. Maanake unajikuta umetumia zaidi ya kile ulichoandika. Maanake hiyo sio bajeti halisi. Ukishaona hali hiyo kwenye eneo la bajeti yako, maanake ni kwamba unatakiwa utambue kwamba hiyo bajeti sio halisi. Maanake unatakiwa uandae bajeti kwa upya tena, au hiyo hiyo bajeti unatakiwa uifanyie marekebisho. Kumbuka kuna bajeti halisi na bajeti isiyo halisi, au kuna bajeti hai na bajeti isiyo hai.